Kitu pekee ambacho napenda kumwambia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, karibu Young Africans. Sisi tunakukaribisha. Tulikuwa tunataka mchezaji ambaye anapotoa mchango wake basi wachezaji wenzie wauthamini ule mchango wake kwa kutumia zile nafasi. Haiwezekani mchezaji anatoa assist, ana make kipindi kile alikuwa akitoa pasi kampa John Bocco, yani zinapaa tu, mara nyingine mtu anaukanyaga anaanguka mwenyewe, mara kampa Mugalu. Sasa kaja huku akimpa Dube anaweka.
Kwani changamoto kule ilikuwa nini mpaka anapaisha paisha?
Sasa kule changamoto aliyokuwa wanacheza nao akiwapa hawajui kutumia.
Huku si ndo amesema hana furaha, lakini
Sasa Chama huku akiweka kaeka kwa Azizi kamba, akiweka kaeka kwa Dube kamba. Jamani nyie, Chama huyu nendeni kwenye hizo namba. Mimi niliwahi kuambia mkabisha, Ajibu hajawahi kuonyesha kiwango bora kwenye timu yoyote zaidi ya Yanga. Na hata huyu Chama huyu kashazurura kwenye vilabu kibao. Njoeni msome data za Chama za msimu wake wa kwanza akimaliza msimu. Alafu mniambie Chama huyo kawahi kucheza klabu gani kwenye kiwango hiko. Msimu ukimalizika atakuwa na assist zaidi ya 20 na atakuwa na magoli zaidi ya 20 ambapo hajawahi kufanya mahali popote, atafanya akiwa Yanga.
historia itaandikwa.
Chama mzee wa kazi. Si mnasema mzee wa kazi.
Godi, umeona matokeo ya Azam lakini
Tukutane Ethiopia goli.
Azamu uno, mzee wa uno, mzee wa uno pole, limekukuta jambo.
Kwa nataka kusema Azam imeponzwa na Uno APR.
Mzee wa uno anawaponza, mzee wa uno anawaponza na ataendelea kuwaponza. Yaani kilichobaki kama wanaweza wamchukue mzee wa uno wamrudishe kwenye timu zao za vijana. Kama ikishindikana kabisa basi wamuuze au wampeleke hata kwa mkopo Lipuli, Ndanda. Mzee wa uno anagundu. Azamu sio ya kushindwa kuvuka hatua ya awali. Azamu wenyewe ilikuwa haina huyo mzee wa uno, ilikuwa inavuka. Azamu sasa hivi hata haiwezi.
mzee wa uno, yani Faisal hapo sasa eh?
Sasa kwani wewe mjui? Yes, ndio huyo twanga pepeta nani huyo nani?
Hapo unamzungumzia Faisal hapo
Yes, ndio yeye huyo anataka kupata kazi Tukuyu Sound.
eh?
Mimi nimeongea na Toto Kalala.
Kuhusiana na uchezaji wapi na wapi Godi?
Sasa ndio shughuli anayoiweza. Wewe Faisal anajua mpira. Huo mpira anaujulia wapi? Lini kajua mpira kaivusha timu?
Lakini kashindanishwa na Aziz Ki msimu uliopita. Ni mchezaji mzuri.
Sio wachambuzi wenu wa mchongo hao wanaolazimisha, hao wachambuzi wanaolazimisha data za uongo. Anashindanishwaje na Azizi? We, Azizi. Hivi unajua Azizi ni thamani ya kikosi kizima cha Simba? Astaghfirullahil azim. Hivyo hivyo.
Unaizungumzia bilioni 7 hapo.
Sasa haya Azizi bilioni ngapi?
Maanisha MVP wa
Wewe unajua MVP wa ligi thamani yake, yani ligi unataka kuniambia ligi namba 5 kwa ubora Afrika, MVP wake ana thamani ya bilioni 7.
Kwa hiyo Godi unataka
Nyi vipi, mbona kama hesabu zenu ndogo?
kusema kwamba Chama hajawahi katika yaani kufanya kitu ambacho alichofanya leo akiwa Simba. Yaani assist 4 na goli 1, kahusika kwenye magoli 5.
Lini kawahi kufanya hivyo akiwa Simba? Mechi moja kahusika kwenye goli 5 Chama Clatous. Kama ipo hapa, mimi naweka simu yangu mpasue hii hapa. Mechi yoyote ya Champions League ya Afrika Chama kacheza akiwa Simba akahusika na goli 5. Yaani mimi ndo nataka hizo goli 7 walizocheza. Alafu Champions League simu hii hapa. Mimi nimesema mwandishi, na hata kama kuna kolo huko kwenye comment aseme sasa hivi bwana Chama amewahi kucheza mechi ya Champions League ya Afrika. Kwenye hiyo mechi akiwa na jezi ya Madunduka kahusika kwenye goli 5, yani assist 4 na goli 1. Kudadadeki.
Unasema mmekutana timu dhaifu.
Huyu hamjawahi kumuona, mimi nimesema hajawahi kwani Chama akiwa Simba hajawahi kucheza na Vitalo?
Timu kwanza Vitalo kwao ndio mabingwa wanayowakilisha Burundi. Unasemaje timu
Sasa
Kwa hiyo leo historia
dhaifu?
ligi ya Burundi na Tanzania tofauti.
imeandikwa leo. Leo historia imeandikwa kwa Chama.
Chama amecheza na Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi. Wewe Bisha Manara TV ndo wa kwanza.
Eh? Ndio nini?
Chama kashacheza mechi dhidi ya Vitalo ya Burundi akiwa na jezi ya Simba, hajawahi.
Sahihi.
Na Simba walishinda goli 6 kama tulivyoshinda sisi, si ndio?
Nyinyi mlishinda 10 home and away.
Simba si walipata goli 6? Je, Chama alichangia magoli 5 kwenye goli 6? Chama huyu ambaye mnamuona hajawahi kutokea. Na kama mnabisha, msimu ukimalizika, someni namba za Chama akiwa Yanga kama amewahi kucheza timu yoyote Chama huyo.
Godi, lakini leo
Chama mzee.
Chama mzee wa kazi.
umeona kiwango, unazungumziaje kiwango cha Mzize Clement?
Huyo shekhe unazungumzia mabilioni ya pesa shekhe. Watu wanatakiwa ongeze dau. Hivyo viera vyao vya kufugia kuku hivyo sisi tunavyo.
Mfuga kuku tena Godi.
Maana kuna timu huko viko South Africa mnavipa vyeo.
Mbona umezidogosha Godi?
Hivi kwa sababu yani hivi kwanza hivi kweli sisi na Kaizer kweli wa kutuweka kwenye level moja sasa hivi ya mpira.
Kwamba mmevuka huko.
Ha.
Yaani mshatoka.
Hivi sisi na mtu anakula 4 na Yanga. Hapo mchezaji atoke kwetu aende kwao akale 4 tena.
Sasa si anafuata pesa?
Pesa Yanga ipo shekhe. Kuna tajiri pale anaitwa Ghalib Said Mohamed. Yaani pale kuna hela, na ndio maana nimekwambia thamani ya MVP wa ligi kuu Tanzania bara hii iwekeni sawa sawa, na hili lipelekeni kwa wachambuzi wenu, wasijifanye hawajui. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, MVP wake hawezi kuwa na thamani chini ya bilioni 7. MVP wake ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ila kwa sababu analipwa na GSM hatutangazi tangazi, mnaweza mkawa mnachukulia poa. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Djigui Diarra awe yani ana thamani ya bilioni 634. Nyie hey. Yanga sasa hivi ukigusa booster zima Manchester City ya Uingereza, haki ya Mungu nakwambia hiyo. Gusa.
Masiala ya God.
Sasa hapo utaniona kama Kevin De Bruyne, sijui nani Haaland, sijui nani, ndio Yanga sasa.
Manchester City hii tunaijua au? Godi ulipo.
Hivyo muda ule hesabu inafanyika. Yaani kuna muda Gamondi anamtoa mtu anamuingiza Zingeli, anamtoa mtu anamuingiza Dube, anamtoa mtu anamuingiza Mudasiri pale. Yani mimi kuna mtu nimekaa naye dunduka wa kutupwa, akasema ukocha inabidi afukuzwe Tanzania, na roho mbaya sijawahi kuona.
Gamondi huyo.
Watu wako washapungua hapo. Yaani watu wako nusu, lakini bado anamuingiza Zingeli, anamuingiza Dube, yaani watu wako nusu hao, alafu Vitalo ujue. Na bado anaingiza vyuma, hadi Azizi anaingia.
Hela za mama tamu Godi.
Alafu kuna muda akawa anageuka hivi Gamondi anamwambia engineer, mchuche huyo Aucho hapa. Aucho alikuwa jukwani, unajua, akaambiwa ashuke.
Au maneno ya msemaji wao waliwaponza, ndio maana Gamondi kaamua kufanya jambo.
Wala yule ana kosa, yule ana kosa lolote, yule kitambi, yule shughuli yake.
Ni kazi yake usemaji.
Ila anayeuponza yupo. Kuna mtu tunamchukulia mazoezi.
Ehe.
Nani huyo?
Mamelodi Sundowns.
Bwana Godi, kwa kiwango ambacho
Ametuzulumu goli letu.
Dhulumati tunamtaka.
umekiona, unaona Young Africans ikiendeleza kasi ile ile kule Ethiopia?
Dhulma. Aje yoyote, kwa sababu kwenye CAF Champions League sisi hatukutengeneza timu kwa ajili ya hawa Ethiopia sijui nani hao. Sisi kuna mtu wetu kachukua mali ya dhuluma goli la Aziz Ki.
Hapo unamzungumzia Mamelodi hapo.
Nakwambiaje, yani timu imetengenezwa, kuna National, kuna Mamelodi, hiyo ni vita endelevu. Na kama hawajui wajue kuanzia leo.
Lakini kocha mwingine tayari pale.
Ya awe yoyote, yani sisi timu ambayo ilitudhulumu, si ndo tumeishika jina. Yani tunamtaka leo kesho.
Al Ahly aliwadhulumu nini? Al Ahly aliwadhulumu nini?
Katudhulumu kombe letu. Ili kombe alikutakiwa kwenda Al Ahly. Ili kombe la Champions League liloenda Al Ahly limeendaje endaje?
Sasa si aliyesababisha umeshamsema ni Mamelodi Sundowns.
Na yeye kwa nini ameling'ang'ania kati alitakiwa akilichukua alitakiwa lilete Jangwani?
Kwa hiyo kanunua deni.
Kwamba bwana jamani, ili kombe lilikuwa la kwenu. Lakini bwana kuna mtu aliwadhulumu mkatoka, basi mimi sitaki kukaa nalo. Kakaa nalo la nini? National Ahly, wewe tuna kesi na wewe, Mamelodi tuna kesi na wewe. Usiku mwema.
Sawa Godi.